Huu hapa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya klabu ya Yanga kucheza mchezo wake na kuibuka na ushindi dhidi ya Kagera Sugar, ambapo klabu ya Yanga imefanikiwa kurejea tena kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao Yanga walikuwa ugenini katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Yanga katika mchezo wa leo wamefanikiwa kuondoka na ushindi mara baada ya kushinda bao moja lililofungwa na Clement Mzize aliyepokea pasi ya Faisal Salum dakika 18 ya mchezo. Yanga mara baada ya ushindi huo sasa wanakuwa wana pointi 23 sawa na klabu ya Azamu ambao wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi 23, lakini Simba wao wakiwa na alama 21 katika nafasi ya tatu. Yanga wanashika nafasi ya kwanza lakini wakiwa bado wanalingana na Azam, lakini Azam wakiwa na michezo miwili mkononi, kwa maana Yanga amecheza michezo 9, Azam amecheza michezo 11. Hivyo Yanga ana michezo mingine miwili mbeleni, na kama akishinda basi atafikisha pointi 29, lakini atakuwa anampita Azam pointi 6. Lakini kwa upande wa Simba ambao kwa nafasi ya tatu, wao wamecheza michezo 10, lakini Yanga amecheza michezo 9. Licha ya Yanga kucheza michezo 9 huku Simba akiwa amecheza michezo 10, lakini bado Yanga anampita Simba pointi 2. Hivyo kama Yanga atakamilisha mchezo mmoja ambao anamdai Simba, basi atakuwa na jumla ya pointi 29, alafu Simba yeye atakuwa na pointi 21. Hivyo Yanga atakuwa anampita Simba jumla ya pointi 4. Hivyo Yanga akifikisha pointi 29, Simba watakuwa na michezo 10 wakiwa na pointi 21, hivyo atakuwa anapitwa pointi 8. Hivyo klabu ya Yanga yenyewe bado ina asilimia nyingi au ina asilimia kubwa ya kuongoza msimu huu kwa sababu ina michezo miwili mkononi. Kwa upande wa namba 4 Singida Big Star wanashika nafasi ya 4, namba 5 Mbeya City, 6 Namungo, 7 Mtibwa, KMC nafasi ya 8, 9 Tanzania Prison, 10 Geita Gold, 11 Coastal Union, 12 Ruvu Shooting, Kagera Sugar nafasi ya 13, 14 Polisi Tanzania, Dodoma Jiji nafasi ya 15 na nafasi ya 16 ni EFFC.